Ya, Shabani Kaoneka, kazi unayo hapo, umekanyaga, umekutana na Mandonga mtu kazi. Tarehe 30 Julai utajuta kuzaliwa, aliyokushawishi utajilaumu. Umekutana na Mandonga mtu kazi, utapigwa ndonga, utalala hapa, chinja ua.
Mzaa mzaa tu, Mandonga anauheshimisha mchezo wa ngumi Afrika Mashariki. Miaka miwili iliyopita ungemwambia Karim Mandonga Mtukazi, bondia mwenye maneno na mbwembwe nyingi wa Tanzania, kwamba angekuwa kwenye ulingo katika nchi ya ughaibuni anapigana, asingekukubalia. Sidhani kwamba pia angekukubalia kwamba leo hii angekuwa bondia anayetajwa zaidi Afrika Mashariki kuliko mabondia wengine wote. Angekujibu kimzaa tu, acha utani, acha utani. Lakini ndoto hiyo isiyootwa leo anaishi tena, anaishi kwa viwango vya umaarufu mkubwa. Sina shaka na kila mtu atakubaliana na mie, ukitaja bondia maarufu na mwenye mvuto kwa sasa Tanzania ni Mandonga. Na sasa amevuka mipaka, amepeleka umaarufu wake nje ya mipaka. Hata hivyo, huko Kenya alimchapa bingwa wa zamani wa taji la Africa Boxing Union Abu Daniel Wanyonyi kwa technical knockout. Pambano hilo lililofanyika katika ukumbi wa Kiss Nairobi lilikuwa la raundi 10, lilimalizika katika raundi ya 5, ambapo ilipoingia raundi ya 6 Wanyonyi hakurejea na mwamuzi akaashiria ushindi kwa Mandonga. Ushindi wake huo nje ardhi ya Tanzania sio tu umezidi kumpaisha na kumpa sifa zaidi Mandonga, bali umemjengea heshima yeye. Ushindi wake huo nje ya ardhi ya Tanzania sio tu umezidi kumpaisha na kumpa sifa zaidi Mandonga, bali umemjengea heshima yeye, lakini muhimu zaidi ameanza kuwashtua watu na kujenga msingi wa heshima ya mchezo wa ngumi Afrika Mashariki. Mandonga alimchapa Alibaba wa Kilimanjaro kabla ya kwenda Kenya kuzipiga na Wanyonyi. Mandonga ni zaidi ya bondia, anapigana ulingoni, anapigana kimasoko. Mdomo wake umekuwa sehemu kubwa ya silaha yake na umaarufu wake, na ndivyo inavyopaswa kuwa kwenye ndondi. Muhammad Ali, bondia bora wa wakati wote, alikuwa wa aina ya Mandonga, lakini yeye alikuwa anakupiga ulingoni na anakupiga kwa maneno. Mandonga angalau sasa anaanza kupiga kwa maneno na anakupiga ulingoni. Huko nyuma alikuwa anaonekana mtu wa kuchapwa zaidi na alichukuliwa hivyo kama mtu wa kupigwa. Haijalishi matokeo, ila mbwembwe zake tu, madoido, muonekano na maneno ni zaidi ya matangazo. Hicho ndicho kinachofanya Mandonga kujitofautisha na mabondia wengine wa eneo hili la Afrika Mashariki. Aliitwa Kenya kushiriki kwenye pambano la utangulizi kusapoti pambano kuu la siku hiyo kati ya Mkenya Rayton Bumbum Okwiri na Ali Shaban Ndaro, pia wa Tanzania. Hata hivyo, Mandonga alibadili upepo. Alionekana mkubwa kuliko pambano lenyewe la Okwiri na Ndaro. Kabla hajafika Kenya, kila mtu Mkenya alijua kuna mtu anaitwa Mandonga. Alijua kuna pambano la ngumi linafanyika Nairobi. Hata watu wasiofuatilia kabisa ngumi walijua. Alikusanya kijiji, alijaza ukumbi wa Kiss. Pengine hata wasanii wakubwa tunaowajua Afrika Mashariki wasingeweza kufanya hata nusu yalichofanya Mandonga. Si kujaza ukumbi tu, wengine hata kujulikana tu kwamba wapo mahali fulani ni ngumu, lakini Mandonga amefanikiwa. Haishangazi sasa anatoka kuwa bondia wa mapambano ya utangulizi na kupewa nafasi ya kuwa bondia wa pambano kubwa la siku. Wewe utaisikia akisema, nimekuja na ngumi mpya Sugunyo kutoka Ukraine, au ngumi ya Peresu Peresu ama Ndoige. Lakini kwa jicho la masoko, hiyo ni ngumi ya masoko ya Mandonga. Anajitangaza na anautangaza mchezo wa masumbwi. Rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Kenya, KPBC, Ruben Ndolo, amenukuliwa akisema, tutamleta tena Mandonga Kenya, ni mtu mzuri wa kutangaza masoko. Alianza kwa mzaa mzaa tu, leo Mandonga ni mtu mwingine. Ilikuwa ukitaja mabondia wakali na wenye rekodi za kufurahisha duniani, Karim Mandonga Mtukazi hakuwemo hata kwa dawa. Ilikuwa ukitaja mabondia wakali wa kiwango cha kufikirisha Afrika Mashariki, Mandonga hakuwemo. Na hata ulikuwa ukitaja mabondia wakali watano wa Tanzania kwa sasa, Mandonga hakuwamo. Ni dhahiri Mandonga ni bondia wa kawaida ukilinganisha na mabondia waliowahi kutamba ndani na nje ya Afrika Mashariki. Alianza tu kufahamika miaka miwili mitatu iliyopita, lakini zaidi mwaka jana. Na umaarufu wake ulikuja kwa kupigwa katika moja ya mapambano yake baada ya kutamba sana kwa maneno. Ni mzaa mzaa tu. Hata Watanzania wengi hawafikiri Mandonga ni mtu wa kushinda mapambano, zaidi ya kumuona ni mtu wa kuburudisha tu, mtu wa maneno. Muhammad Ali alifanya hivyo, alitumia maneno lakini alikuchapa kwelikweli ulingoni. Tyson Fury ambaye ni bondia namba 1 kwa sasa wa uzito wa juu duniani anafanya hivyo, na hata Mike Tyson Wakati huo alikuwa bondia mtata, aliufanya mchezo wa ngumi duniani kuwa wenye mvuto wakati wake kutokana na utata wake. Muhammad, bingwa zamani wa dunia, alikuwa anakupiga kwa maneno na anakupiga ulingoni, lakini kupigwa ama kushinda, hiyo siyo hoja. Hoja ni namna anavyoyapa hadhi ya kufuatiliwa mapambano yake, uwepo wake, maneno yake hayo hayo yanamtofautisha na mabondia wengi wakubwa wa Afrika Mashariki waliokuwepo. Hakuna asiyemjua Rashid Matumla wakati wake akizichapa ndani na nje ya Tanzania. Michezo ya Olympic ya Atlanta ya mwaka 1996 ilimjenga sana, akipoteza kwa mbinde dhidi ya Philip aliyeshinda kwa alama 16-12. Karama Nyilawila Captain, bingwa zamani wa mkanda wa dunia wa WBF, wadau wa ngumi wanamtaja kama moja ya mabondia bora kuwahi kutokea Tanzania, ambaye ni miongoni mwa mabingwa wachache kutoa mikanda hiyo nje ya nchi. Hassan Mwakinyo, bondia bora Afrika, akiwakilisha vyema Tanzania. Dullah Mbabe na Twaha Kasim Rubaha ni mabondia wakubwa zaidi ya Mandonga, ni mabondia wazuri wa Tanzania. Francis Cheka, Mbwana Matumla na Mada Maugo King walikuwa mabondia wakubwa wa Tanzania, kama ilivyo kwa Nick Okoth, George Owano, Joshua Sike na Elia Joey wanaoendelea kutajwa kwenye ndondi za Kenya. Usisahau Kenya pia ilikuwepo bondia anayetajwa kuwa bora zaidi kwa uzito wake, welterweight Robert Napunyi Wangila, aliyeshinda medali ya dhahabu katika mapambano ya Olympic mwaka 1988. Nchini Uganda walikuwepo kina Ayubu Kalule, John Mugabi na Kasim Ouma, na hata miaka hivi sasa ni kina Sharif Bogere, Brian Mayanja na wengineo. Lakini wote hawakuufanya mchezo wa ngumi kwa wakati wao na kwa muda mfupi kupata umaarufu Afrika Mashariki kwa kiwango cha sasa. Anachofanya Mandonga, kinachombeba Mandonga ni mdomo wake. Ngumi ni ubabe, ngumi ni vitisho. Maneno ya Mandonga ameufanya mchezo kufuatiliwa sana, alisema Kasim Janja, mmoja wa wadau wa masumbwi Tanzania. Wanahitajika Mandonga 5 tu. Mandonga umri umemtupa, umri wake zaidi ya miaka 40. Kwa ndondi ni miaka lala salama. Jua limezama, lakini kwa muda mfupi huu ameutendea haki mchezo wa masumbwi, hasa kwenye eneo la kuutangaza. Tunahitaji Mandonga watano tu kuufanya mchezo wa masumbwi kuwa mkubwa. Kuwe na Mandonga wa Tanzania, Mandonga wa Kenya, Uganda, sijui Rwanda. Hii italeta hamasa na msisimko mkubwa ya mchezo huo. Hamasa ni hatua muhimu na ya kwanza katika mchezo wowote. Mandonga ameanza kujenga misingi. Kinachofuata sasa ni kuongezeka Mandonga wengine na kuupa hadhi mchezo huo. Hata muziki wa Bongo Flava ulianza kwa kujengewa misingi yake na wasanii kama Professor J, Juma Nature, Inspector Harun na kina Sugu, Mr Nice na wengine. Lakini sasa kina Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize na wengine wanafurahia maisha. Tunamwona akitangaza matangazo mengi, akipigana karibu kila mwezi kwa burudani. Hakuna mwenye uhakika kama umaarufu wake unaendana na kipato chake. Huo ni ukweli. Ukweli huenda Mandonga asinufaike sana kwa sasa, lakini mchezo wa masumbwi unaweza kunufaika zaidi na yeye na baadaye zaidi kunufaisha vizazi vijavyo. Majukumu ya wadau wa masumbwi ya Afrika Mashariki kwa sasa, wana kazi moja tu kubwa, kutengeneza kina Mandonga wengine. Kama ni jambo rahisi kutokea, hakuna anayefahamu, lakini hilo ni muhimu kwa msingi wa ndondi za maana huko siku za usoni. Hii ni kutoka kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.